Makofi mazuri kabisa. Lakini pia mwanamke anaweza kuwa kiongozi mahali mahali. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi mahali mahali na akafanya vizuri sana. Lakini pia mwanamke anaweza akawa mfano wa kuigwa na watu. Mwanamke anayetenda mema watu watamuiga, jamii itamkubali, itamuiga, maana anatenda mema. Injili ni habari njema, watu wa Mungu. Na wewe mwanamke ukipewa nafasi una uwezo wa kuongea habari njema. Lakini mwanamke ni mwalimu, ana uwezo wa kufundisha neno la Mungu kinaga ubaga. Mwanamke ni matunzo. Haleluya. Lakini pia mwanamke anaweza kuwa mhudumu nyumbani mwa Bwana. Anahudumu kwenye nyumba Bwana, ni mwanamke na anafanya vizuri sana. Lakini pia mwanamke anaweza akawa si mhudumu, akawa hana nafasi mahali popote. Huyo ni mbaya kuliko asiamini. Muulize mwenzako, nyumbani mwa Bwana unafanya kazi gani? Lakini pia mwanamke anaweza akawa mshonaji. Mapambo ya kanisa anashona kama vai vile, anatengeza vya madhabahuni, anapamba kwa vitambaa. Mtu mwanamke. Lakini wanawake siku hizi hawapendi kushona, wanashona vitu vya biashara tu. Lakini mwanamke anaweza akawa mwandishi mzuri kama Yohana Msuya. Mwanamke anaweza kuwa mwandishi mzuri wa neno la Mungu. Mpigieni makofi Yohana Msuya. Watu wengi ambao hatuji makanisani tunafurahia akitumia message, asante kwa neno leo umeshare, lakini wewe ulikuwa wapi? Lakini pia mwanamke ana haki sawa, haki ya elimu sawa, haki ya kazi sawa, haki ya afya sawa. Mwanamke sio chombo cha starehe. Mwanamke sio nikiwezeshwa na ukiwezeshwa na nani? Mwanamke unaweza, tunaweza katika yeye atutiae nguvu. Bwana asifiwe. Lakini pia mwanamke ana haki ya kumiliki mali. Mwanamke una haki ya kumiliki kiwanja chako au nyumba yako. Lakini pia mwanamke una uwezo wa kuwa kiongozi katika nyumba yako, lakini sio 50-50, hapana. Hapo ndio tunaenda kinyume na ulimwengu. Ulimwengu wanataka 50 kwa 50. Sisi wanawake wanasema 50 kwa 50, hapana. Mwanamume ndio kichwa cha familia, lakini mimi ni msaidizi wake. Haleluya.